Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda na kututunza kwa namna ya kipekee. Umetujalia neema ya kuingia na kutoka, na kwa mkono wako umetufadhili. Tunakushukuru pia Mungu wetu mwaminifu ambaye umeendelea kutusemesha neno lako la kinabii. Lakini pia tunakushukuru sana Roho Mtakatifu ambaye umeendelea kututia nguvu yetu ya kinabii ya siku 40. Tumeendelea kuona neema yako kwa namna tofauti sana, na mkono wako wa neema Baba umetusaidia. Nakushukuru Mungu mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu, na ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kusema nasi Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu aliye hai ambaye ametutegemeza kwa mkono wake wa neema leo kwenye siku yetu ya 8 ya mfululizo maombi yetu ya kinabii siku 40. Unaona sasa mbele yetu tuna siku 32 na muda unaendelea kuisha hivyo, na tunamtukuza Mungu kwa yote. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukiambatana pamoja nasi kwa sehemu, na kama hujaweza kufunga, nikutie moyo, unaweza ukaungana nasi tukafunga pamoja hizi siku 32 zilizobaki mbele yetu. Nimekuwa nikisema nawe faida ya kunena kwa lugha mpya kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Nimekuwa nikisema mambo kadhaa, na hebu acha leo tena niendelee kusema kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo Bwana anaendelea kuiachilia juu yangu. Nimesema mambo mengi kuhusu faida au umuhimu wa kunena kwa lugha mpya. Na hii ni ahadi ambayo Kristo mwenyewe anaisema kwenye kile kitabu cha Marko sura 16 mstari ule wa 17. Bwana Yesu anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Huyu Bwana Yesu anasema hivyo. Sasa mojawapo ya faida ya kunena kwa lugha mpya ni hii. Kunena kwa lugha huwa inatupa pumziko au inatupa burudisho. Isaya 28 mstari wa 11 mpaka 12, Mungu ananena kwa kinywa cha nabii anasema, kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka. Huku ndiko kuburudika, lakini hawakutaka kusikia. Mpendwa mwana wa Mungu, madaktari mara zote wanasisitiza sana, wanapenda kuwashauri watu wapate muda wa kutosha kupumzika. Ninaonaga kuna scripts nyingi za mambo ya afya zinazozungumza mathalani muda wa kulala. Wanasema watu wazima nafikiri sijui isipungue masaa 6, watoto isipungue masaa 9 sijui 8, vitu kama hivyo. Madaktari wanashauri sio tu kwa habari ya kulala, hata kupumzisha mwili kutokana na fatiki nyingi nyingi, na wanashauri kupumzika, yamkini kwa sababu ya kazi nyingi na nzito ambazo mtu anakuwa hajapata nafasi nzuri ya kupumzika. Huwa anashauriwa apumzike ili mwili wake upate burudiko, na akija kuanza kufanya kazi anakuwa na ari mpya, nia mpya na nguvu mpya na furaha mpya. Na katika dunia hii ya leo, dunia ambayo imejaa kila aina vituko, dunia ambayo imejaa kupungua kwa usalama wa wanadamu, dunia ambayo imejaa mitikisiko, dunia ambayo wanadamu wamejaa vituko, dunia ambayo kuna majanga ya kila aina, mwana wa Mungu, tunahitaji sana burudiko la rohoni. Mojawapo ya njia nzuri Mungu ametoa kutuburudisha na kutupumzisha ni kwa kunena kwa lugha mpya. Jifunze hilo, halafu wakati mwingine utakuja kunipa majibu. Lakini jambo la 8, kunena kwa lugha mpya huwa unaufanya ulimi kuwa na adabu. Maandiko yanasema kwenye Yakobo 8:3 mstari wa 8 mpaka 12, Anasema bali ulimi hakuna awezaye kufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu kwa wakati mmoja. Pendo mwana wa Mungu, kuachilia ulimi wako kwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya kuna kufanya kuwa chanzo cha kuutoa mwili wako wote kwa Bwana. Kama unaweza kuutoa ulimi wako kwa Bwana, basi waweza kuutoa mwili wako wote kwa Bwana. Kama ambavyo neno la Mungu linavyosema kwamba ulimi ni kiungo muhimu sana. Ni kiungo muhimu sana kuleta baraka au laana. Kwa hiyo kama tukijifunza kuutumia ulimi kumlingana Bwana kwa kunena kwa lugha mpya, basi tutakuwa na baraka tele. Tutakuwa na baraka tele kwa sababu mwili wetu utajitoa kwa Bwana. Mwili wetu utajitoa kwa Mungu. Utajitoa kwa Mungu. Na ndio maana ni muhimu sana kuutoa ulimi uweze kutawaliwa na Mungu. Mungu akiweza kutawala ulimi, maana yake ni nini? Atatawala pia ufahamu wako. Akiweza kutawala ufahamu wako, amekutawala wewe. Na kunena kwa lugha ni ishara ya urejesho wa mawasiliano kati yetu na Mungu. Kupitia kunena kwa lugha mpya katika Roho, tunaweza kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu Baba. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa pili na ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Anayenena kwa lugha anasema na Mungu. Hiyo ni direct mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Anasema hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri ya roho yake. Anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, lakini anayetabiri anaijenga kanisa. Kwa unaponena kwa lugha mpya, unanena na Mungu moja kwa moja, unawasiliana na Mungu moja kwa moja. Ndiyo maana ujazo wa Roho Mtakatifu kwa muumini ni njia muhimu sana ya wewe Mungu kuachilia nguvu yake ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako, anaachilia neema kunena kwa lugha mpya, chanzo cha nguvu kutoka kwa Mungu. Hebu kama utaweza kutilia maanani jambo hili, mpendwa mwana Mungu, hebu jifunze. Ninaamini utakuja kunishukuru, na neema ya Kristo iwe juu yako. Acha nimshukuru Mungu na kuomba ulinzi wa Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakutukuza kwa uaminifu wako, kwa jinsi ambavyo umeendelea kututunza katika siku njema ya Jumatatu ya leo, mwanzo mzuri wa juma hili zuri ambalo Mungu umetupa. Tunakushukuru Mungu mwaminifu ambaye umeendelea kututendea mambo makubwa na ya ajabu katikati yetu. Na kushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Uhimidiwe Mungu kwa uaminifu wako mkuu unaotenda katikati yetu. Tunakushukuru sana Mungu wetu na Baba yetu. Ni majira mengine mazuri ya jioni hii, watoto wako tunapoenda kujipumzisha. Baba, tunaomba neema yako ya ulinzi wako. Tulinde, tufadhili. Tujalie neema ya mapumziko mazuri usiku wa leo, na ikikupendeza kesho tupe neema nafasi nyingine tukaendelee kutafuta uso wako Mungu katika kufunga na kuomba kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninaomba nikikutukuza wewe Mungu. Ninamwombea baba huyu, ninamwombea mama huyu, ulinzi wako usiku wa leo. Baba, tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani. Nami ninaomba ulinzi wako juu ya baba huyu. Ninaomba ulinzi wako juu ya mama huyu. Bwana, tulinde, tufadhili kwa ajili ya utukufu wako. Asante Baba yangu kwa sababu uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Baba ninaomba nikiamini.
Amen. Penda mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758 443873. Mungu aliye hai akubariki sana.